Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni makala inayohusiana na adhabu ya miaka 3 aliyopewa Hassan Bumbuli. Makala hii imeandikwa na Sale Ali Jembe. Utani wa jadi unaonyesha Haji Manara yuko tayari kumlipia faini Hassan Bumbuli kwa kuwa anasikitishwa na yeye kufungwa kwa miaka 3. Msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli kafungiwa kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 3 ikiwa ni adhabu ya kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 5. Bumbuli na Manara walionekana wametenda makosa ya utovu wa nidhamu mwishoni mwa mwaka jana, na katika mazungumzo yao wakizungumza kuhusiana na soka. Adhabu yao ikawa na shilingi milioni 5 kwa kila mmoja. Mara moja Manara alifika katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF Karume jijini Dar es Salaam kwenda kulipa faini hiyo. Kama unavyofahamu, Manara aliingia TFF kwa mbwembwe za aina yake, akakabidhi kitita hicho cha fedha na baada ya hapo akawa salama na kuendelea na maisha yake na kazi yake. Baada ya hapo ikawa na suala la kumsubiri Bumbuli na ikaelezwa kwamba yeye si mtu wa mbwembwe hata kidogo, hivyo angelipa kimya kimya. Mwisho haikuwa hivyo hadi tulipopata taarifa juzi kuwa amefungiwa miaka 3. Wakati taarifa hiyo ina siku moja, Manara ameamua kueleza kwamba yupo tayari kumlipia faini hiyo Bumbuli, tena akimkumbusha kwamba aliwahi kumshambulia kwa lugha kali za kumdhalilisha. Pamoja na hivyo, ameeleza kwamba angependa kumwona Bumbuli akiendelea na kazi yake, waendelee kuuzungumzia mpira. Sijui Manara anamaanisha au anatania, kwa kuwa hawa wawili wanatokea katika timu mbili ambazo ni watani wa jadi. Hayo yanaweza kuwa wenye kwao. Mimi nami nimekuwa na maswali mengi, hasa baada ya kuona moja ya karatasi zikizagaa mitandaoni kwamba Bumbuli alishalipa faini hiyo Januari 22 mwaka huu. Sijui kama ni taarifa sahihi kwa kuwa sijasikia Bumbuli mwenyewe akizungumzia, na ninaendelea kusikilizia kujua ukweli hasa kwamba kweli alilipa na kama ndio ilikuwa kwa wakati, na kama ni hivyo kwa nini kafungiwa. Hata mimi nina hamu ya kumwona Bumbuli akiendelea kuwa msemaji wa klabu hiyo kubwa ya Yanga. Natamani kumwona akiendelea kufanya kazi na kujifunza mambo mengi zaidi. Niliwahi kufanya naye kazi ofisi moja kwa zaidi ya miaka 4 na tulikuwa karibu sana na tulishirikiana vizuri. Bahati mbaya, baada ya kupata kazi Yanga akaingia kwenye ule mkumbo wa wengi ambao akipata ajira katika klabu huwageuza waandishi ni maadui. Nakumbusha ile ishu ya Lamine Morro ambayo iliandikwa na binti mwanafunzi ofisini kwetu. Nikiwa Mwanza nilizungumza naye na kumfafanulia na akasema ameelewa. Na akakiri kuna kosa walifanya kuweka mitandaoni kuwa Lamine aliongeza mkataba Yanga, lakini baadaye hakufanya hivyo. Na akakiri kwamba kweli story iliyoandikwa na gazeti letu haikuwa na shida. Ajabu, baadaye nikaelezwa kwamba kuna kampeni chafu za kulishambulia gazeti letu, mashambulizi binafsi dhidi yangu, wala sijawahi kuwa nina hofu, maana huwa ninashindana kwa hoja. Wale wanaotukana na wachukulia kuwa hawatafakari, na wakitulia huwa wanagundua walikosea nini. Ikitokea mtu hajagundua basi huyo mwache hivyo hivyo. Nilimkumbusha Bumbuli kwamba Yanga au masuala ya soka au masuala ya mpira siku moja ataondoka. Nilijua itakuwa kwa uzuri au kwa ubaya, lakini kila kitu kina mwisho. Hivyo vizuri kujali ukweli na dhati badala ya uadui wa kujenga au kulazimisha. Ukiacha na hivyo, pia tunaweza kujikumbusha kwamba unapopata nafasi ya kufanya kazi sehemu, acha tabia za kujipendekeza, badala yake onyesha uwezo binafsi kwa kushirikiana na timu, kwa maana ya unaofanya nao kazi, maana ndiyo lengo. Aidha, nikawa najiuliza, hizi zinaweza kuwa hisia zangu kwamba kwani Yanga hawavutiwi au kumpenda Bumbuli kwa namna hiyo, vipi wanaweza kutoa zawadi ya gari la zaidi ya shilingi milioni 18 kwa mke msemaji wa Simba Haji Sunday Manara, halafu akashindwa kumchangia msemaji wao? Je, kiwango cha kazi hakijamridhisha au uhusiano bora wa Manara na watu wote umekuwa chachu hata wadhamini wa Yanga kuwa tayari kumzawadia gari mkewe wakati wa harusi? Na Bumbuli anaweza kujifunza hapa. Binafsi namuonea huruma Bumbuli, huenda ningetamani naye aendelee kusemea mpira ili tuendelee kushirikiana, lakini natumia nafasi hii nzuri na mwafaka kumkumbusha kuwa uadui haujawahi kujenga kwa kuwa wakati mwingine mambo huisha na namna hii na watetezi wakawa wale ulioonyesha dharau. Kiburi si maungwana. Leo hivi na sisi tunasonga, lakini kwa dhati tutaendelea kukuchukulia kama kaka. Ushauri wangu kwa hizi kamati, waendelee kuwaadhibu wanaokosea, lakini swala la kanuni za adhabu nazo zisiwe zile zinazotaka kuwapoteza kabisa watu. Faini ni kubwa kweli, inazidiana na hali ya halisi, Lakini hata adhabu ya miaka nayo ni kubwa kwa maana ya idadi, na ukizingatia makosa haya si mengi kiasi hicho. Naunga mkono swala la nidhamu, lakini adhabu zisiwe zile za kukomwana. Angalau adhabu zinaweza kuwa zinapanda kulingana na muhusika anavyorudia na kushindwa kuzitumikia. Mfano, angalau adhabu kwa Bumbuli ingekuwa shilingi milioni 1, angeshindwa ingepanda hadi shilingi milioni 3, na suala la miaka angalau mwaka mmoja. Maana mitatu ni mingi sana, maana ataondoka leo akiwa na miaka 39 na akirejea atakuwa na miaka 42, na kuipata nafasi itakuwa kazi kubwa. Tayari atapotea. Katika siku ya Januari 27 mwaka 2021, taarifa ilitoka katika Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kwamba kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungia viongozi wawili wa mpira wa miguu baada ya kupatikana na makosa ya kimaadili. Viongozi hao walikuwa ni Julius Leo na Hassan Bumbuli. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango. Makala hii imeandikwa na Sale Ali Jembe. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.